Mtatujua sisi kina nani. Leo mtajua sisi kina nani.
Wanaharakati pamoja na wakazi wa kaunti ya Lamu leo wameandaa maandamano ya amani katika eneo la Gamba wakitaka serikali kutekeleza agizo la mahakama lililoondoa marufuku ya safari za usiku katika eneo hilo.
Tumepata ujumbe kuwa hawataki kutoa kafyu. Kwa hivyo leo tumejitoa kimasumasu, tumetoka na watu wote hawa usiku moja kwa moja. Tunaenda kuangalia masuala haya ili tudhihirishe kama ni ukweli ama ni urongo.
Ni barabara watafungua, tutapita, tutaenda zetu mpaka Lamu, tuhakikishe kuwa barabara imefunguliwa rasmi.
Waandamanaji walijitokeza kwa wingi na kufunga kwa muda barabara kuu, hatua iliyosababisha msongamano na kuvuruga shughuli za kawaida za usafiri, huku wakisisitiza kuwa haki yao ya kusafiri usiku inapaswa kurejeshwa mara moja.
Ya wako katika maeneo ya Gamba mpaka sasa hapa waliko, na wameamua kuweka roadblock, wazee wa Kibajuni akifuatiwa pamoja na mzee mwenyewe ambaye ni mzee Sharifu. Na mzee Sharifu ametoa kauli yake, amesema kwamba hawatotoka hapa yeye pamoja na wazee wake mpaka wajue kile sababu ambao waliweza kuzuiliwa kuanzia saa 8 mpaka hivi saa 1 ni jambo gani.
Hatua hiyo inajiri siku chache baada ya wanaharakati hao kutoa makataa kwa serikali wakieleza kuwa agizo la mahakama lililotolewa tarehe 21 mwezi Mei mwaka huu lilisitisha rasmi marufuku ya safari za usiku na hivyo inapaswa kutekelezwa bila kuchelewa.
Amri ya mahakama lazima, hatumwambii Ruto tafadhali wala Murkomen tafadhali, lazima watii amri ya koti, lazima. Na sisi tutatoka na tutapita.
Wanaharakati wameonya kuwa endapo wasafiri wataendelea kuzuiwa kutumia barabara wakati wa usiku, wataendeleza shinikizo kupitia maandamano ya amani hadi agizo hilo la mahakama litekelezwe kikamilifu.
Sasa imefika karibu na saa 1 wakafungua barabara, na sisi tunaambia kwa nini wametuzuia. Kwanza watupe sababu, na sisi tumekuja hapa kwa sababu amri ya mahakama ilisema barabara ifunguliwe. Mpaka watupe sababu kwa nini hawafollow court orders.
Cha kushangaza, wanaharakati wakiongozwa na Sultano Omar wa Lamu walizuiliwa kwa muda na maafisa wa polisi, huku gari lililokuwa likisafirisha miraa likiruhusiwa kupita, jambo lililozua maswali kuhusu utekelezaji wa marufuku hiyo.
Gari ya miraa impita. Gari ya miraa
imepita.
Ilitafutiwa kila aina njia, kila kitotoro, wakaitia kwa mwituni, mpaka kuhakikisha ile gari ipite na karibu ipinduke. Mungu ajalie ipinduke huko mbele. Amen. Amen. Niliwaambia jana mtatujua sisi kina nani, leo mtajua sisi kina nani.
Huku hali ikiendelea kufuatiliwa kwa karibu, macho yote sasa yameelekezwa kwa serikali na vyombo vya usalama kutoa mwelekeo kuhusu swala hilo, wakati wakazi wa Lamu wakisubiri kwa hamu kurejeshwa kwa safari za usiku. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Lamu, mimi ni Abdurrahman Toya.